Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Bosco Ntaganda, kiongozi wa zamani wa kijeshi wa Kongo, ahukumiwa miaka 30 jela na mahakama ya ICC. IRAN yatangaza kurutubisha tena uranium. Naam, ni matangazo ya Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe na kukaribisha we nami kwa dakika 30 za matangazo haya. Baadaye kidogo tutakuwa na habari za burudani. Sasa tunaanza na taarifa kwamba wananchi wa Kongo watoa maoni yanayotofautiana hii leo kufuatia hukumu iliyotolewa kwa kiongozi wa zamani wa kundi la wanamgambo la UPC Bosco Ntaganda na mahakama ya uhalifu wa kimataifa ICC mjini The Hague. Baadhi ya wananchi wa mashariki ya DRC wanasema hukumu hiyo ni ya muda mchache, huku watu wa kabila lake wakidai kwamba ni uonevu, kwani kuna viongozi wengine wa Kongo wanaostahili kupelekwa pia mbele ya ICC. Mahakimu wa mahakama ya ICC hii leo wamempatia Ntaganda hukumu ya miaka 30 jela kwa makosa ya mauaji, ubakaji na kuandikisha wanajeshi watoto. Ntaganda mwenye umri wa miaka 46 alikutwa na hatia ya mashtaka 18 ya uhalifu wa vita na uhalifu dhidi ya binadamu kwa ushiriki wake wakati wa operesheni za kijeshi mashariki mwa DRC mwaka 2002 hadi 2003. Ntaganda aliyekuwa amevalia suti ya rangi nyeusi alionekana kusikiliza kwa makini uamuzi wa jaji. Tayari alikata rufaa kuhusu kukamatwa kwake. Wakati wa ghasia huko DRC, Ntaganda na jopo lake la wanajeshi wa UPC wengi kutoka kabila la Hema waliwalenga kabila la Lendu kwenye jimbo lenye utajiri wa madini la Ituri. Mamia ya raia waliuawa na wengine kulazimika kutorokea maeneo mengine. Katika hukumu hiyo, Jaji Robert Fremr alisema Ntaganda sio tu anawajibishwa kwa uhalali wake uhalifu wa binadamu, bali binafsi alimuua kasisi wa kanisa Katoliki na kuweka mfano kwa wafuasi wake kufuata. Wito umetolewa na serikali ya Kenya kufanya kazi kwa uwiano na idara ya mahakama ambayo pia ni moja ya vitengo muhimu vya serikali. Haya yanajiri baada ya jaji mkuu wa Kenya David Maraga kuishutumu serikali kwa kupunguza bajeti ya idara ya mahakama na pia kutoheshimiwa kwa ofisi ya jaji mkuu wa Kenya. Hubbah Abdi anaarifu zaidi.
Serikali ya Kenya imetakiwa kuziba tofauti na idara ya mahakama tangu Jaji Mkuu David Maraga kutoa malalamishi ikiwemo mgao finyu wa kifedha katika idara ya mahakama na kudharauliwa na serikali licha ya kuwa yeye ndiye mkuu wa mojawapo ya vitengo vitatu vya serikali.
Mtu yote ambaye ni raia wa kawaida kwanza anaiogopa mahakama, anaogopa shirika linalohusu na mambo ya ukusanyaji na kodi. Hayo ndio mashirika makubwa ambayo nchi inayaogopa. Na ili rais au kiongozi yote katika nchi duniani afaulu vitu kama hivi, lazima ashike hivyo ndio aweze kufaulu, kwa sababu huwezi kuongoza nchi iliyo imara na misingi imara iliyo bora kama hujakamata mafiga haya matatu uwe nayo pamoja.
Malalamishi yake tumeona akilalamika na ni malalamishi ambayo ni ya ukweli. Sisi tunaunga mkono ya kwamba ofisi yake na pia mahakama ambao wanalinda sheria ya kila Mkenya, Mkenya wa kawaida, yafaa wawe na fedha za kutosha kuendesha kazi zao.
Wakili Bobby Mkangi ambaye alikuwa mwanakamati wa tume ya kubadilisha katiba anasema mvutano baina ya vitengo vitatu vya serikali upo, ila uwe ni wa utendakazi.
Huu mvutano haupasi kuwa wa kisiasa ama wa kujaribu kuona kwamba mtu fulani ama kiongozi fulani anapata tija na haswa tija ya kisiasa. Kwa hivyo inakuwa kama itakuwa hivyo kwamba kitengo kimoja kitaweza kutumia mamlaka yake kwa njia ambazo hazipaswi, kwa njia ambazo si za manufaa kwa Wakenya wote, basi hapo itakuwa ni kinyume cha katiba.
Aidha anasema mvutano huu unajiri wakati ambapo taifa la Kenya linajaribu kukuza demokrasia yake chini ya katiba ya sasa, na kwa uhusiano wa kibaridi baina ya afisi ya rais na mahakama ni sawa na fahali wawili wanapopigana, nyasi huumia.
Kwa mahakama kuweza kupigwa vita kwa wakati ama muda ambao tunakaribia uchaguzi mkuu na hasa uchaguzi wa urais, ni jambo ambalo litazidi kuongezea taharuki kwa Wakenya.
Wakati wa maadhimisho ya siku ya walipa ushuru iliyoandaliwa na mamlaka ya ukusanyaji ushuru Kenya KRA, Rais Uhuru Kenyatta hakusita kuelezea hisia zake kuhusu idara ya mahakama siku chache baada ya Jaji David Maraga kutoa hotuba yake.
The majority of these cases have been pending for more than 2 years.
Kesi nyingi zinazohusu ushuru zimekaa zaidi ya miaka 2 mahakamani na kusababisha changamoto kwa ukusanyaji ushuru.
Representing a significant in the tax administration process.
Natoa wito kwa mahakama, wakipenda wajitahidi kuharakisha uamuzi wa kesi za ulipaji ushuru bila uoga wala upendeleo.
I call on the judiciary if they so desire.
Maraga ambaye alionekana mwenye hasira katika hotuba alifichua madai ya njama za serikali ya Kenya kumwondoa madarakani kabla ya tarehe 31 Disemba. Kaimu waziri wa fedha Ukur Yatani hata hivyo anasema kuwa jaji mkuu alifaa kuitisha mkutano naye kuangazia masuala ibuka kuliko kuanika malalamishi hayo mbele ya umma. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Shirika la Atomic la Umoja wa Mataifa IAEA linakutana mjini Vienna hii leo kujadili uamuzi wa Iran kuanza tena kurutubisha urani katika kituo cha nyuklia cha Fordow kilichopo chini ya ardhi, eneo ambalo katika mkataba wa mwaka 2015 ilikubaliwa na mataifa makuu duniani kuacha urutubishaji wa uranium na mradi wake wa nyuklia. Idara ya nishati ya atomic ya Iran ilitangaza uvamizi huo katika taarifa yake kwamba urutubishaji ulianza usiku wa manane na ulishuhudiwa na afisa kutoka IAEA. Iran imesema ina mpango wa kurutubisha hadi kiwango cha asilimia 4.5 kwenye kituo hicho ambacho kiko juu kidogo ya kiwango kinachoruhusiwa chini ya mpango wa pamoja wa utendaji. Mbali na kazi za kurutubisha katika kituo cha Fordow kwa kiwango cha juu, Iran pia imepitiliza kuhusu idadi ya uranium itakayorutubishwa inayoruhusiwa. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Russia Sergei Lavrov ameeleza wasiwasi wake kutokana na uamuzi huo wa Iran, lakini alisema nchi za Ulaya zinabidi kuchukua hatua zinazostahili.
China imekubaliana na Marekani kuondoa kwa mpangilio ushuru ambao nchi hizo ziliwekeana katika bidhaa kutoka kila upande, huku washiriki katika mazungumzo hayo wakijaribu kufikia makubaliano ya kibiashara. Msemaji wa Wizara ya Biashara ya China, Gao Feng, amewambia waandishi wa habari kwamba washiriki katika mazungumzo ya biashara wamekubaliana kuondoa nyongeza ya ushuru. Marekani haijathibitisha madai hayo. Nchi hizo mbili zimekuwa katika mzozo wa kibiashara kwa zaidi ya mwaka mmoja na zimewekeana nyongeza ya ushuru unaogharimu mabilioni ya dola kwa bidhaa zake, lakini kuna matumaini kwamba wanakaribia kufikia makubaliano ya awali kama sehemu ya makubaliano mapana yanayolengwa kuafikiwa. Wafanyikazi wa shirika la ndege la Lufthansa nchini Ujerumani wameanza mgomo wa saa 48 wakidai nyongeza ya mishahara na kuboreshwa mazingira ya kazi. Maelfu ya wasafiri wameathirika na mgomo huo, safari 700 za ndege za Lufthansa zikifutwa leo Alhamisi na 600 kesho Ijumaa, huku taarifa ikitolewa kwamba karibu wasafiri 180,000 wataathiriwa na mgomo huo. Muungano wa wafanyakazi wa ndege nchini Ujerumani UFO umesema mgomo huo utaathiri safari zote za ndege za shirika hilo zinazopaa kutoka viwanja vya ndege mbalimbali ndani ya Ujerumani. Juhudi za usimamizi wa shirika la ndege la Lufthansa kuzuia mgomo huo zilikosa kufanikiwa baada ya mahakama mjini Frankfurt kusema kwamba mgomo wa wafanyakazi wa shirika hilo ulikuwa halali. Takriban mapipa 90,000 ya mafuta ghafi yaliyokuwa yasafirishwe nje ya Iraq yamekwama kaskazini mwa nchi hiyo kufuatia maandamano ambayo yametatiza usafiri. Maandamano dhidi ya serikali kutokana na kiwango kikubwa cha umaskini na ukosefu wa ajira yamekuwa yakiendelea katika mji mkuu Baghdad na kusini mwa nchi, waandamanaji wakikusanyika barabarani na katika miundo mbinu ya serikali ikiwemo kwenye vinu vya mafuta. Iraq ni mzalishaji wa pili kwa ukubwa wa mafuta katika muungano wa nchi zinazozalisha mafuta duniani OPEC. Vinu vya mafuta vya Qayyarah kaskazini mwa Iraq vinazalisha mapipa 30,000 ya mafuta ghafi kila siku na kupelekwa katika bandari ya Basra kusini mwa nchi kwa ajili ya kusafirishwa nje ya nchi, lakini waandamanaji wamefunga baadhi ya barabara. Na raia 37 wameuawa na wengine 60 kujeruhiwa baada ya watu waliokuwa wamejihami kwa bunduki kushambulia msafara wa magari uliokuwa ukiwasafirisha wafanyakazi wa kampuni ya kuchimba dhahabu ya Semafo mashariki mwa Burkina Faso. Mashambulizi hayo yametokea mwaka mmoja baada ya kampuni hiyo ya Canada kuimarisha usalama kufuatia mashambulizi yaliyoua wafanyakazi wake watatu na kujeruhi maafisa wake wa usalama watano. Burkina Faso imeshuhudia mashambulizi ya kila mara kutoka kwa makundi ya ndani kwa muda wa miaka 3 iliyopita. Hali imezidi kuwa mbaya Kufuatia ongezeko la mashambulizi ya wanajihadi na uhalifu kaskazini mwa Mali ambayo ni jirani wa Burkina Faso.
Rais wa Mexico Andres Obrador amekataa ombi la rais wa Marekani kupambana na uhalifu ndani ya nchi yake. Rais Trump alitangaza Marekani kujitolea kusaidia juhudi za kupambana na makundi ya uhalifu ya Mexico, ikiwa ni kujibu mauaji ya Wamarekani 9 katika barabara nchini Mexico. Idi Ligongo anasoma taarifa kamili.
Magari yaliyochomwa kabisa yalikutwa pembeni ya barabara yakiwa na mabaki ya miili ya waliouawa. Wanawake watatu na watoto 14 walikuwa wakisafiri kwa pamoja kati ya majimbo ya Mexico ya Sonora na Chihuahua na kushambuliwa na washukiwa wa genge la dawa za kulevya. Rais Trump alimwambia Rais Obrador kupitia ujumbe wa Twitter kwamba magenge ya dawa za kulevya yamekuwa na nguvu na ni wakati wa Mexico kutangaza vita dhidi yao kwa usaidizi wa Marekani. Rais Obrador alijibu kwamba kushambulia magenge hayo hakutamaliza tatizo.
Quisiéramos que esto no sucediera.
Bila shaka hatukutaka hili kutokea, lakini hatuamini kama kuwamaliza kwa risasi, kutumia nguvu, kumwaga damu ama kuwasha moto kutamaliza tatizo.
Mexico kwa kipindi kirefu imekuwa ikipambana na makundi ya uhalifu. Kwa kadri magenge hayo yanavyokuwa na nguvu kuliko polisi, serikali inapeleka wanajeshi kukabiliana nao. Licha ya juhudi hizo, mauaji yanayofanywa na magenge ya dawa za kulevya yanaongezeka. Mexico imeorodhesha takriban mauaji nusu milioni katika kipindi cha miaka 12 iliyopita. Mengi yanahusishwa na upinzani kati ya magenge ya dawa za kulevya. Waziri wa mambo ya ndani wa Mexico amesema familia ya watu hao waliouawa walikuwa waumini wa dini ya Momani, wamekutwa katikati ya mapambano ya makundi mawili.
Convoy integrado por dos camiones.
Msafara huo ulikuwa na mabasi mawili madogo na inawezekana yalichukuliwa kuwa ni ya makundi ya uhalifu yaliyoshikilia eneo hilo.
Viongozi wa makundi ya dawa za kulevya yenye ushawishi mkubwa na nguvu wanaaminika kuwa wameigawanya Mexico katika maeneo wanayomiliki, na kuna shutuma kwamba kuna ushirikiano kati ya polisi wa wilaya na magenge. Serikali kuu ya nchi inaonekana kushindwa kushughulikia na pia kukabiliana na makundi hayo yanayoongezeka nguvu yakiwa na silaha. Seneta wa Marekani Mitt Romney, mmoja ya wa Republican wachache wanaomkosoa Rais Trump, alisema kwamba rais yupo sahihi kutaka kushughulikia makundi ya uhalifu ya Mexico yanayofanya shughuli zake karibu na mpaka na Marekani.
We have a good relationship with Mexico.
Tuna ushirikiano mzuri na Mexico, lakini kile kinachotokea karibu na mipaka na makundi haya na kuongezeka kwa kiwango cha uhalifu inazusha wasiwasi kwetu. Kwa hiyo rais anasema tuwe makini sasa kushughulikia, na ameonyesha yupo tayari kusaidia, na ninaamini hii ni kauli sahihi.
Rais wa Mexico amesema anataka kuzungumza na Rais Trump kuhusu ushirikiano katika kukabiliana na makundi ya uhalifu, lakini pia kulinda dola la Mexico. Idi Ligongo, VOA, Washington.
Shukran Id. Na taarifa kutoka Tanzania zinaeleza kwamba chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania cha Chadema kimetangaza rasmi hii leo kutoshiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika Novemba 24 kwa madai kuwa wakishiriki watakuwa wanahalalisha ubatili uliojitokeza katika zoezi zima la uchaguzi, kuanzia uandikishaji wapiga kura hadi wagombea kuwasilisha maombi ya kutaka kuwania nafasi za uongozi. Awali vyama vya upinzani nchini humo vililalamikia mchakato wa wagombea wa nafasi mbalimbali, wakiwashutumu wasimamizi wa uchaguzi huo kufanya njama za kuwaengua wateule wa vyama hivyo vya upinzani. Vyama vya Chadema na ACT Wazalendo ni miongoni mwa vyama vya upinzani ambavyo vimekuwa vikitoa malalamiko hayo kwa sehemu kubwa, vikidai kuhujumiwa na wasimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa katika shughuli ya kupitisha wagombea wao. Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Tutakaporejea basi baadaye katika sehemu yetu ya pili, usisahau tutakuwa na burudani. Kujua nini basi tunacho katika burudani, usiondoke kando ya televisheni yako, kaa hapo hapo ili uweze kupata mengi zaidi. Shukran.
Karibu tena mtazamaji, unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili. Naam, basi katika sehemu hii ya pili tunaanza na taarifa ya kusikitisha ambapo wiki iliyopita, mpenzi mtazamaji, tulitoa taarifa ya Mama Caroline Ochieng aliyekuwa anaishi katika eneo la Kariobangi mjini Nairobi, Kenya, ambaye alikuwa anaugua saratani ya titi. Habari yake ilipata mvuto wa kitaifa na kimataifa kutokana na jitihada zake za kupambana na saratani. Tunasikitika basi kukutangazia hii leo Caroline Ochieng hatunaye tena. Safari yake ya kupambana na saratani imekwisha wiki hii, amefariki jana. Haya, twende tupie jicho huko Zimbabwe ambapo Jumatano polisi nchini humo walizuia wafanyakazi wa serikali kufanya maandamano kudai mishahara zaidi, siku moja baada ya dazani za madaktari katika hospitali za umma kufutwa kazi kwa kudai ongezeko la mishahara. Migomo imekuwa ni jambo la kawaida katika taifa hilo la kusini mwa Afrika katika wiki za karibuni, wakati uchumi ukiendelea kudorora. Maafisa wa usalama waliokuwa na virungu na silaha nyingine waliwazuia wafanyakazi kuondoka katika ofisi zao za jumuiya katika mji mkuu wa Harare. Idadi kubwa ya watu walijitokeza katika maandamano ya mgomo huo na walipanga kuandamana hadi kwenye ofisi za serikali. Wafanyakazi wanataka malipo yao ya mishahara yatolewe kwa dola ya Marekani, wakidai kuwa sarafu ya Zimbabwe imeshuka thamani. Wiki hii serikali iliwafuta kazi madaktari 77 wa Zimbabwe waliokuwa kwenye mgomo. Zimbabwe inakabiliwa na uchumi mbovu kwa takriban mwongo mmoja sasa. Hata hivyo, serikali imesema haiwezi kumudu madai ya wafanyakazi. Na maafisa wa usalama wa Nigeria mnamo miezi michache iliyopita wamekuwa wakivamia madrasa kadhaa kaskazini ya nchi ambako wamegundulika kufanya ukatili na mateso wanaofanyiwa wanafunzi katika shule hizo za kusomesha Quran na Uislamu. Mapema wiki hii polisi waliwaokoa wanafunzi 259 katika mji wa kaskazini magharibi wa Ibadan. Abdu Shakur Abud anasimulia zaidi.
Kuna maoni yanayotofautiana huko Nigeria kuhusiana na madrasa hizo. Kuna wale wanaosema hizo ni vituo vya kuwafundisha watoto nidhamu na adabu na kusomeshwa Qurani na Uislamu, lakini wengine wanasema ni vituo vya mateso na unyanyasaji. Burhan mwenye umri wa miaka 15 ni mmoja kati ya watoto waliookolewa na polisi mwezi uliopita baada ya kupelekwa na baba yake Yahya mwezi Oktoba, na majeraha ni ushahidi wa mateso aliyopata. Baba yake anasema alimpeleka huko ili kufundishwa adabu baada ya tabia mbaya ya kupigana kila mara na wizi.
Sintompeleka tena, ni afadhali nimrudishe katika shule ya sekondari, kwani mwanzo tulimpeleka kwenye madrasa ili kuweza kurekebishwa tabia yake, lakini unafahamu, ikiwa hujui kinachotendeka mahala fulani, unaona Mola akusaidie.
Karibu wanafunzi 1500 wameokolewa tangu polisi kuanza uvamizi wa madrasa hizo mwezi Septemba. Licha ya mateso walioshuhudia, Burhan na babake wana heshima kubwa kwa maalimu wa chuo hicho. Ingawa kugunduliwa kwa yanayofanyika katika shule hizo kumewashtusha wengi Nigeria na kote duniani, lakini inaonekana waumini wengi wa Kiislamu Nigeria kaskazini wangali wana imani na maimamu na waalimu wa madrasa hizo zinazofahamika kama Almajir nchini humo. Nana Sidi, mwanafunzi wa zamani, anafahamu madrasa ni mahala ya kubadilisha tabia watoto.
Gaskiya tsakani da Allah ko da ne makarantai in kaga an dauko.
Kwa hakika nilipokuwa katika shule hiyo, ukimwona mtoto yoyote analetwa na kufungwa minyonyoro, ina maana kwamba mvulana huyo alikuwa mtovu wa adabu na amefungwa minyonyoro tu ili asikimbie kutoka kituo hicho.
Polisi wanamshikilia mkuu wa chuo hicho kwa mashtaka ya mateso na unyanyasaji dhidi ya watoto. Wakazi wengi wa huko kaskazini wanailaumu serikali kwa matatizo hayo kwa kushindwa kutoa nafasi za kutosha kwa watoto kupata masomo ya msingi katika shule za umma, pamoja na kulaumu ukosefu wa walimu na miradi ya kuwasaidia vijana. Kulingana na takwimu rasmi za serikali za mwaka 2015, nusu ya watoto wa majimbo ya kaskazini hawaendi katika shule za kawaida.
Mtaalam wa saikolojia mjini Abuja, Maria Teresa Saliu, anasema haitoshi tu kuvamia shule hizo.
So it's not just about raiding the centers, it's actually closing them down and doing something about it because it's not a rehabilitation.
Zinahitaji kufungwa na kutafuta njia mbadala, kwa sababu si vituo vya kubadilisha tabia ya watoto, ni vituo ambako watu wanateseka na wakitoka huko wanakuwa katika hali mbaya zaidi kiakili.
It's just a center where people go, they suffer, come out worse, become traumatized, have more mental issues that even the country has to deal with.
Nchi hii inabidi kukabiliana na tatizo hilo.
I think the government should
Wataalamu na watetezi wa haki za watoto wanasema taasisi za serikali haziwezi kukidhi mahitaji ya elimu na huduma za kijamii kwa wakazi wanaoongezeka kwa haraka, hasa Waislamu wa kaskazini mwa Nigeria. Utawala wa Muhammad Buhari katika taarifa ya Oktoba 19 umeeleza kwamba serikali haiwezi kustahimili kuona vyumba vya mateso vinaendelea kuwatendea mabaya vijana. Hata hivyo, serikali haijapendekeza suluhisho lolote kwa hivi sasa. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Jumamosi tarehe 9 mwezi huu itakuwa ni miaka 30 tangu ukuta wa Berlin, Ujerumani ulipobomolewa na kuunganisha eneo la kikomunisti la mashariki na lile la kidemokrasia la magharibi. Hatua hiyo iliashiria kumalizika kwa utawala wa kikomunisti mashariki mwa Ulaya uliosimikwa na muungano wa Soviet baada ya vita ya pili vya dunia. Ilikuwa pia hatua mpya ya kuunda taifa moja la Ujerumani lililoko chini ya mataifa ya magharibi mwa Ulaya. Hata hivyo, vyama vya misimamo ya kulia vimeanza kupata umaarufu kwenye eneo lililokuwa Ujerumani kaskazini na kutishia hatua za kidemokrasia zilizopigwa. Michael Scaturo anaripoti kutoka Berlin, naye Harrison Kamau anasimulia taarifa yake.
Mji wa Berlin ulikuwa umeharibika vibaya sana baada ya kumalizika kwa vita vya pili vya dunia mwaka wa 1945. Hapo baadaye mwaka wa 1961 mji huo uligawanywa na ukuta uliojengwa kuwazuia Wajerumani wa mashariki kutorokea magharibi. Tunapozungumza, ukuta huo uliangushwa na kilichobaki ni kumbukumbu zinazotumika kama kivutio cha mamilioni ya watalii kila mwaka. Basi tangu kubomolewa kwa ukuta huo, mashariki mwa Berlin imefikia magharibi kimaendeleo. Nyumba hizi za kuvutia zimejengwa kwenye eneo lililokuwa Berlin Mashariki. Barabara hii maarufu kama Little Damascus imekuwa ngome ya wahamiaji waliokimbia vita kutoka sehemu nyingine za dunia na kufungua biashara na migahawa. Wawekezaji kutoka sehemu mbalimbali za dunia wamebadili hali ya maisha katika mji huu. Mmoja wao ni Marekani mmiliki wa biashara za utalii Jeremy Mintzberg.
And all of a sudden tourists started coming here and they realized this is a really cool place to be, and they started telling everybody.
Ghafla watalii walianza kufika katika mji huo na kutambua ni mahala pazuri kuishi.
And with Brexit happening, a lot of people don't know where they're going to be for that.
Wakaanza kuambia wenzao hiyo wakati matukio ya Brexit yalikuwa yanaendelea, na hapo biashara nyingi zikaamua kuhamia hapa Berlin.
And many businesses have decided to relocate here.
Lakini michoro ya kwenye ukuta inamulika kukerwa kwa baadhi ya wakazi wa Berlin ambao wanashuhudia wageni wapya wanaosema wamesababisha kodi kupanda sana.
Everything is becoming unaffordable. It's the San Franciscoization of Berlin.
Kila kitu kimekuwa ghali. Mji wa Berlin umeanza kuwa kama ule wa San Francisco, Marekani.
So the average Berliner is having a very, very difficult time keeping up with what all these people, their foreign salary is creating a social problem here in Berlin.
Wakazi wa kawaida wa Berlin wanakabiliwa na maisha magumu kuweza kukabiliana na watu wanaolipwa kwa fedha za kigeni, hali inayozua matatizo ya kijamii.
Ingawa uchumi wa Berlin unakuwa, lakini hali si nzuri katika miji mingine iliyokuwa ya Ujerumani Mashariki. Hata hivyo, kuna miji michache ya mashariki iliyoimarika, kwani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Ujerumani GDR ilipoteza viwanda vyake vingi wakati ukuta ulipobomolewa. Kiwanda kama hichi kilichoachwa ni taswira ya kawaida huko hivi sasa. Wakazi wengi walipoteza ajira zao na kuhama, anasema Elena Edman, mwandishi wa jarida la Die Zeit.
Around 80% of the people.
Takriban asilimia 80 ya wakazi wa Ujerumani Mashariki walipoteza ajira baada ya kubomolewa kwa ukuta wa muungano wa Ujerumani. Wengi walihama.
Kulingana na Edman, kuna uhusiano mkubwa kati ya kujitokeza kwa siasa za itikadi kali za kulia na kuanguka kwa uchumi wa Ujerumani Mashariki baada ya kuungana kwa Ujerumani. Afisa wa chama cha kisiasa cha Kijani Jana Brix anasema anahofia msimamo mkali wa kulia kuzuka tena nchini humo.
For a good democracy, for working democracy, we need a big amount.
Ili kuwa na jamii yenye demokrasia, tunahitaji kuwa na watu wengi waliolelewa kwenye mazingira ya kidemokrasia na wenye mawazo ya kidemokrasia. Na hofi kuwa tunapoteza hilo, ingawa bado kuna matumaini. Hata hivyo, ni lazima tuchukue hatua.
Miaka 30 baada ya kuangushwa kwa ukuta wa Berlin, vijana kama Brix wanafanya kila wawezalo ili kudumisha demokrasia ya Ujerumani. Hata hivyo, kutokana na mashambulizi ya hivi karibuni kutoka kwa watu wenye msimamo wa kulia kama lile dhidi ya hekalu mashariki mwa taifa hilo, Ni dhahiri kwamba chuki dhidi ya Wayahudi pamoja na Uislamu bado ni changamoto ya kiusalama. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Haya, katika masuala ya burudani leo tuna mgeni Salif Keita maarufu kutoka Mali alitembelea studio za VOA. Keita ambaye sasa ana umri wa miaka 70 alifanya mazungumzo na Harrison Kamau na kuiambia VOA shughuli alizonazo kwa sasa baada ya kustaafu kurekodi mziki pamoja na harakati za kutetea haki za watu wenye ulemavu wa ngozi au albino. Hebu tusikilize mahojiano yao.
Anakupenda, hakuna matata. Hakuna matata, hakuna matata, anakupenda. Kweli kabisa, mwanamuziki aliyebobea wa Afrika na sio Afrika pekee mbali ni wa kimataifa, Salif Keita alikuwa hapa kwenye studio zetu, na nilikuwa na hamasa ya kuelewa kwamba sasa kwa kuwa amestaafu kwenye shughuli za kurekodi muziki takriban mwaka mmoja uliopita, sasa hivi yeye anajihusisha na nini?
Je suis en train de me reposer.
Napata mapumziko kidogo.
Et puis me promener et prendre le climat dans le monde.
Wakati akipata mapumziko basi vile vile nilitaka kujua kama ana ari au ana shughuli zingine zozote za kukuza vipawa vya wanamuziki wengine na hasa wale wa kisasa.
J'ai une maison de production.
Ndio, nafanya production ya muziki kwenye studio yangu huku nikikuza vipaji vipya.
Tatizo la albino na watu wenye matatizo ya ngozi limekuwa likiendelea huku tukiona mashambulizi na kushuhudia mambo mabaya yakitendwa dhidi yao katika mataifa kadhaa. Akiwa mmoja wa watu wenye tatizo hilo, nilitaka kujua kwamba anafanya nini kutumia ushawishi wake kuweza kuhamasisha haki za watu kama hao, na hivi ndivyo Keita anavyosema.
Je suis en train d'aider les albinos à sortir de l'anonymat.
Ndio, nahamasisha kuhusu afya yao pamoja na haki zao, huku nikiendelea kulaani mauaji yanayoendelea dhidi yao.
Kwa hakika Salif Keita ni mwanamuziki ambaye mziki wake utaendelea kuvuma hata muda mrefu, licha ya kwamba yeye sasa amestaafu katika shughuli za kimuziki ama kuimba au kurekodi, lakini kwa hakika shughuli na ushawishi wake anavyotumia utakuwa na manufaa mengi, sio tu kwa Afrika bali kwa ulimwengu.
Naam, kazi nzuri Harrison Kamau, na asante Idi Ligongo kututafsiria Kifaransa. Hapo ndio tunafika mwisho wa Duniani Leo hivi leo. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, mimi hapa studioni naitwa Mary Mgawe na kusihi sana usikose kuangalia matangazo yetu mengine, lakini kama kawaida nikukumbushe tunapatikana katika Facebook na Twitter na mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Vile vile hapo kesho katika michezo tutakuwa naye tena Idi Ligongo. Shukrani.